Ikiwa imepita miaka 63 toka DRC iweze kupata uhuru wake, siku ya leo wa Kongo ambao wanaishi Tanzania wakishirikiana na wadau pamoja na jamaa mbalimbali wameamua kuisherehekea kitofauti, ambapo wamealika bendi za muziki mbalimbali, lakini pia wadau na watu wengine kwa ajili ya kufurahia siku hii wakiwa hapa nyumbani Tanzania. Na shughuli hii inafanyika Masaki muda huu. Nikukaribisha kwa ajili ya kushuhudia yale yote ambayo yanatokea mahali hapa, cause yanahusiana na kiburudani, yani namaanisha ile entertainment. Mimi naitwa Vidoxi na hii hapa ni ENT ya Ayo TV. Umeiona Versace mdogo wangu?
Original.
Original eh?
Yeah, original.
Hii ni original.
Original sio bora tu, yani Versace original.
Bana Charles Baba, wewe najua wewe ni mkali kwenye hizi mambo, kutupia sio matatizo yako.
Yeah, napenda kuvaa. Mimi na kwanza, cha kwanza kuvaa, cha pili gari zuri, kulala pazuri yani. Nimaliza. Ndio maisha yangu.
Usiku wa leo unauzungumziaje?
Yes. Au siku ya leo kwa kweli tutasema kwamba kama Twanga Pepeta nikiwa kama rais kijana kuliko marais wa bendi zote. Kwanza kama Twanga tumejiandaa zaidi katika burudani, katika stage, lakini pia tunaona ni fursa kubwa kwa sababu jirani zetu, ndugu zetu Kongo wametupa heshima kupitia rais wa jumuiya wa Kongo wanaoishi nchini kualika bendi kubwa au bendi baba Tanzania Twanga Pepeta. Kwa hiyo nafikiri heshima waliotupa sitarudisha katika stage kwa kufanya kazi nzuri na programu nzuri.
Okay. Ukizungumzia Twanga ni kama ulivyosema ni kongwe, ni bendi ambayo imefanya kazi kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwenye hili ambalo limewajumuisha wa Kongo, Twanga unakumbuka imeshafanya kazi na Wakongo gani na gani ambao pia wakaweza kuvuma sana kupitia Twanga Pepeta?
Wengi hata albamu yetu ya Dunia Daraja tulifanya na mwanamuziki Boss Bosiana, lakini pia huwa tuko karibu sana na Wakongo kufanya nao kazi zetu, tunashirikiana kwa pamoja na mambo sasa hivi na bendi iko hapa sasa.
Huko na miamba miwili pembeni hatujawajua kina nani.
Yes, hawa ni mabosi zangu. Ukiona nimevaa hivi ujue kwamba ndio maana nasema kwamba sivai vitu vya uongo. Hii ni Versace original. Ukitafuta dukani unauziwa kwa milioni 2 kwa hapa.
Milioni 2.
Milioni 2.
Dola 1000 fulani.
Yes. Unavaa kiatu. Na ruhusu wachukue wa Google. Lakini pia ukiona hivi nimeshonewa kwa management yangu ya Madundo International Barber Shop, Madundo Auto Service and Car Wash, ikiwa niko na manager hapa kulia kwangu, niko pia na mwanakamati wa management ya Madundo. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kusimamia kabisa kijana wao anasimama stejini akiwa anang'aa, mtu wa thamani. Yaani kwamba hapa nilipokuwa hapa nina thamani kubwa sana.
Kama milioni chini umetuambia milioni 2, huku juu.
Hapa bosi unaruhusu?
Unaweza ukaendelea, unaweza ukaendelea.
Bosi unaruhusu niongee?
Unaweza ukaendelea, unaweza ukaendelea.
Bana, hii order bana, special order hii nimeshonewa kutoka China, lakini imeingia juzi kwa heshima kabisa. Madundo wamenipa heshima hiyo, mimi nashukuru kupitia boss Martini Ibeo. Kwa hiyo kwa kweli gharama yangu kwa suti tu hii hapa ni milioni 9 ukipiga hesabu. Kwa hiyo inshallah vijana wajipange waone jinsi gani wanaweza kufikia moto wangu, kwa sababu ninasimamiwa na watu wakubwa, watu wazito, management kubwa ya Madundo International Barber Shop, Madundo Auto Service and Car Wash.
Hivi kwa muziki wa dance kuvaa casual ni dhambi? Inabidi uvae vitu expensive.
No, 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 unavaa lakini tegemea na sehemu. Show maalum hii. Huwezi kutoka kama ukimbizwa huko. Naweza kuvaa casual na napenda kuvaa, lakini hii ni show maalum. Nakwenda kusimama kwa ajili ya kuwakilisha kampuni kubwa kama ya Madundo, lakini pia ni rais wa bendi ya Twanga Pepeta, bendi kubwa. Kwa hiyo siwezi kuwa kinyonge.
Umeanza kujiandaa muda gani labda?
Show tumefanya wiki mbili.
Kujiandaa yani kuelekea kwa show ya leo. Umeanza kujiandaa kuanzia lini?
Tulikuwa na maandalizi ya mwezi mzima.
Okay.
Kwa hiyo tutakachokwenda kupresent pale, nafikiri macho yataona na masikio yatasikia.
Okay.
Gaza, tukusikie wewe, tunasikia ndio umemvalisha Charles. Charles tunajua hajawahi kuwa mnyonge, ni msanii ambaye hata magari, majumba na vitu vingine anamiliki expensive. Nyinyi mmeidhamini Twanga Pepeta, mnaizungumziaje na kipi kiliona mkasema mtie fedha kwenye Twanga Pepeta ambapo wengine hawaamini kuhusiana na bendi nowadays?
Twanga ni 80% wanamuziki wake kama unavyojua ni wengi wanatokea kwetu Tanzania na wanatusapoti katika biashara zetu. Sio kitu kibaya na sisi kuwasapoti kwa namna moja au nyingine. Tulikaa na management yao wakaja kwetu tukazungumza nao, na sisi kama unavyojua tuna barber shop, tuna car wash na haja mama zetu magari yao kama kawaida wanakuja kwetu. Kama unavyoona nywele zake anakuja kunyoa kwetu. Kwa hiyo sisi tukarudisha kile kidogo ambacho tunaingiza kwa upande wao. Kwa tukaona sio mbaya.
Ndio kama hicho unachokiona. Yes, sahihi.
Safi sana. Itaishia kwa Twanga tu ama mnaangalia na wasanii wengine na sehemu nyingine kusupport?
Itategemea kwa sababu unachokipata kidogo basi watu wakagana umaskini na ndugu zetu wengine, inategemea. Maana tunasapotiana. Mtu yote au kampani yote kitusupport, na sisi kama mtu ana kitu chake ndio tukamsupport kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo tukaendelea mbele zaidi, inategemea.
Yes.
Wanasema watu ambao pia ni wako complicated sana ni pamoja na hao wasanii wa dance. Huwa ni inawia vigumu kiasi gani kuvalisha watu kama hawa, kwenye kuwaweka kwenye muonekano ambao pia wanaonekana kwa siku ya leo?
Inategemea sio wote. Kama Chazi unamuona mjini kitambo na tukaanza na Chazi. Kwa hiyo inategemea, sio wote wako hivyo. Kwa sababu mnafuatilia muziki wa dance, mnajua ukizungumza Chazi mnajua Chazi ni nani. Chazi iko sawa hata na wale ambao mnajua upande mwingine. Na usikute hata iko juu zaidi hata wale. Kwa hiyo inategemea.
Umekaa kipapaa sana mzee wangu. Vipi wewe una invest kwa wasanii wa dance peke yake kama unavyosema, sio Twanga peke yake, tutaangalia na wengine au hata kwenye Bongo Flava na mambo mengine unaweza kudhamini?
Hapana, nasema pia inategemea kwa sababu watu wakienda kwa Bongo Flava, Madundo Entertainment, Madundo Barber Shop and Car Wash, hao ndugu zangu wanakumbuka Inspector Haruna na Juma Nature. Nishafanya vitu vikubwa tu na bado naendelea kufanya project nyingi. Ndugu zangu wanajua. Kwa hiyo sisi tuna balance yani. Yeyote anakuja kutusupport sisi tunamsupport.
Charles Baba, kwa upande wako wewe, kipindi ambacho tulikuwa tunategemea kupata habari kwenye magazeti, ulikuwa una habari nyingi sana kwa maana ya ulikuwa mtu wa show business. Lakini kwa sasa hivi tuna ma Instagram, ma Facebook huko, umekuwa kama ume step out kwenye madrama drama na nini. Kipi kimebadilika kwenye maisha yako?
Mimi nafikiri sasa hivi nimekuwa kwa maana kwamba natamani nizungumze sana katika kazi. Sio kwa skendo au nitengeneze manini. Kwa maana nafikiri imepunguza kidogo ile, kwa sababu uvulana ule umeshaisha. Mimi ni mtu ambaye sasa hivi kwanza wanangu wakubwa sana, of course kuna vitu vingi ukifanya. Sasa hivi hata nikiweka way mwanangu anasema baba, na wewe mzee Chazi bwana huna hata haya. Kwa maana kuna vitu vingine vinapungua, unajua kadri umri unavyokwenda, ila nategemea katika kazi zangu zinazokuja mpya wataelewa, kwa sababu pia sikufanya bendi tu, nimefanya mpaka solo artist kama muziki ya Bongo Flava pia naweza. Unajua mimi nina uwezo mkubwa katika muziki, kwa hiyo naweza kufanya chochote. Kwa hiyo wategemea watu kupata vitu vingine tofauti. Nimefanya video za juu kabisa, nilikuwa nakufanyia nchini Dubai kule, lakini wasubiri, kuna vitu ambavyo vitatoka vizuri zaidi. Nimepiga tofauti, kwa hiyo inshallah panapojaliwa.
Kuna wasanii wa Bongo Flava labda pia umeshirikiana nao?
Kuna baadhi ambao nimefanya nao kama Barnaba, nimefanya nayo ngoma moja ndio Moyo Koma, na baadhi wengine watakuja. Kwa hiyo nimeanza hivyo taratibu taratibu, lakini nyingine nilifanya peke yangu. Wasubirie kitu kizuri.
Sawa, kiongozi, tumesikia nani mmoja wa kamati. Unazungumziaje na nyewe ushirikiano kwenye hili kwa kuwasupport wanamuziki wa bendi?
Mimi niseme kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa, na hii sio mwanzo wala sio mwisho. Yaani ndo tumeanza hivi sisi kama uongozi wa Madundo International Barber Shop and Car Wash. Yaani kwa yoyote yule ambaye atataka kujisikia kufanya kazi na sisi, sisi tunakuja tunamsupport. Yaani sio kwa Twanga tu, kwa mtu yoyote, kwa sababu sisi vijana na sisi vijana lazima tusapotiane.
Kitu gani cha msingi ambacho pia mnakiangalia sana sana kwenye kuwasupport wasanii? Kitu cha msingi ambacho mnakiangalia ni kwamba bana, huyu ni msanii ambaye pia anaweza akafanya kazi na sisi.
Mtu yoyote yule ambaye ni msanii na anaweza kufanya kitu kizuri, basi tunafanya naye. Hakuna vidhibiti vikubwa, hakuna vikwazo vikubwa. Mtu yoyote anayetaka sisi kufanya kazi na sisi, sisi tunafanya naye kazi.
Haijalishi ni msanii wa aina gani.
Hapana, hapana. Mtu yoyote sisi tunafanya naye kazi.
Sawa, jina lako nani?
Yes. Mimi naitwa Harrison Kaijage.